بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya usuli katika kitabu cha Sheikh Shirazi cha Al-Luma, na tumefika katika mlango asema Sheikh rahmatullah alayhi, babu al-qawli fi mafhumi al-khitab, ama babu al-qawlu fi mafhumi al-khitab. Naam. Sheikh hapa atazungumzia masala muhimu sana. Azungumzia al-qawl fi mafhumi al-khitab, atazungumzia mafhumu ya maneno, mafhumu ya khitabu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, mafhumu ya khitabu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, i'lam anna mafhuma al-khitabi ala awjuhin. Jua ewe mwanafunzi, jua ewe msomi, yani ewe mwenye kusoma, ewe ayuha alqari, sio? I'lam, jua anna mafhuma alkhitabi ala awjuh, jua kuwa mafhumu ya khitabu iko aina kadhaa, iko aina tofauti tofauti, aujuhi tofauti tofauti. Taban maneno yoyote, maulama watuambia maneno yoyote mtu akizungumza yani dilala yake ama kufahamika kwake kunaweza kufahamika kwa ile nutqi yenyewe, yani kuna mafhumu ambayo inachukuliwa kutokana na yale maneno yanayotamkwa, yani yale matamshi tayari kuna fahamu tunafahamu, yani kuna mambo tunafahamu. Kisha pia kuna kinyume cha matamshi, yani kuna mambo yanafahamika sio katika matamshi, bali yanafahamika katika mafuhumu ya yale matamshi. Yani mfano lau mtu akazungumza akasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bwana usimtukane fulani, usimtukane fulani. Nutqi yenyewe, yani mantuki, yale maneno yaliyotamkwa ni kuwa yule asitukanwe. Inachofahamika kutokana na maneno haya ni kuwa usimpige pia. Mwenye kutamka hakusema usimpige. Mwenye kutamka hakusema usimpige. Mwenye kutamka amesema tu usimtukane. Pia inafahamika usimpige, pia inafahamika usimdhulumu, pia inafahamika wahakadha. Sasa tutakwambia hapa neno ibara hii ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, usimtukane. Hii ibara ina dilala tofauti tofauti. Ina dilala ya kwanza, dilala ya nutqi yale maneno, yani dilalatul mantuqi. Kisha kuna na dilalatul mafhumi, na kuna dilala ya nini, ya ile mafhum, kinachofahamika kutokana na haya mazungumzo. Kwa hivyo kuna dilala aina mbili. Neno lolote lina dilala kwa namna mbili, au mingi katika maneno, mingi katika ibara, mingi katika awamiri. Kuna dilala katika nini, kwa namna mbili, dilala ya mantuki na kuna dilala ya mafhumi. Tuko pamoja? Haya, tuendelee. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, i'lam anna mafhuma alkhitabi ala awjuh. Sasa jua kuwa mafhumu ya maneno yako aina tofauti tofauti. Hapa sasa ya Sheikh katika mlango huu anazungumzia ile mafhumi, dilala ya mafhumi. Kama tulivyosema kuwa dilala ziko aina mbili, kuna dilala ya mantuki na kuna dilala ya nini, ya mafhumi, katika mafhumi. Sasa hapa yeye anazungumzia dilala ya mafhumi. Asema ahaduha, moja wapo, yatazungumzia tatu. Moja wapo fahwa alkhitab, kuna kitu kinaitwa fahwa alkhitab. Hii inaitwa mafhumul muwafaqa. Hii kwa lugha ambayo utasema watu wameizoea zaidi inaitwa mafhum almuwafaqa, ni mafhumi inayowafikiana na ile nutqi. Fahwa alkhitab. Fahwa alkhitab manake ni ile khitabu inaenea sana, ni inaenea min alihtiwa, sio fahwa Yani manake ni khitabu hii inaenea. Kwa hivyo mafhumu yake ni mafhumu ambayo imeafikiana na ile mantuki, ndio tukaiita mafhumul muwafaqa. Mafhumul muwafaqa ni mafhumu ambayo inaafikiana na nini? Na mantuki. Mafhumi ni ile haijatajwa, hukumu ya jambo ambalo halijatajwa, halijatamkwa. Sasa utapata katika hii fahwa al-khitabi maana yake ni kuwa kile ambacho hakijatajwa hukumu yake ni kinaafikiana na kile ambacho kimetajwa. Na atatoa mfano yeye, mfano ni kama huu tulioutaja hapa kabla ya muda mchache. Asema Sheikh, wa huwa ma dalla alayhi al-lafdhu, na hii fahwa al-khitab ni ile ambayo kwamba imejulisha ma dalla alayhi al-lafdhu, imejulisha ile lafdhi, ile tamko, min jihati tanbih, kwa namna ya kutanabahisha. Yani ma maana hadha, yani maana yake lile jambo ambalo halijatajwa hukumu yake linapewa hukumu ya lile lile ambalo limetajwa. Yani mwenye kutamka ametamka jambo, ametaja jambo. Kuna mambo mengine ambayo hayajatajwa. Tutakwambia yale ambayo hayajatajwa yanaingia katika hii hukumu, ama yanachukua hukumu ya hii ambayo imetajwa, tena kwa aula, yani ni aula zaidi. Yale ambayo hayajatajwa ni aula zaidi. Takupa mfano. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametukataza kuchelewesha swala. Ametukataza kuchelewesha swala. Ni haramu kuchelewesha swala. Mfano iwe nutqi imekuja, maanake Bwana Mtume katika kueleza aya alladhina hum an salatihim sahuna, yani wailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahuna, alipoulizwa akasema hawa ni wale ambao kwamba wanachelewesha swala. Kwa hivyo inafahamika kuwa huyu anachelewesha swala lakini anaswali, sio manake? Yani katika hadithi imekuja asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale ambao kwamba wanachelewesha swala mpaka wanaiswali nje ya time. Mtu atauliza ehe, na wale ambao hawaswali kabisa? Tutakwambia mafhumu, yani fahwa alkhitabu ya ibara kama hii ni kuwa yule ambaye haiswali kabisa hali yake ni mbaya zaidi. Manake ikiwa yule ambaye anaichelewesha tu amechelewa, swala imetoka ndani ya time, ameswali lakini anapata dhambi, je, yule mwenye kuiacha kabisa? Shona hapa sasa, hii mafhumul muwafaqa, hii inaitwa mafhumul muwafaqa. Yani lile ambalo halijatajwa hukumu yake na hili limetajwa ni sawa sawa, bali lile ambalo halijatajwa hukumu yake ina nguvu zaidi, inafanywa kazi zaidi kuliko hili hata limefanya nini lililotajwa. Hii ndio inaitwa fahwal alkhitabi. Wanasema fayakunu almaskutu anhu aula bilhukmi min almadhkuri. Lile ambalo halijatajwa almaskut anhu, lile ambalo halijatajwa linakuwa ni aula lipewe hiyo hukumu ya madhkuri kuliko hata hiyo madhkuri yenyewe. Mfano asema kagaulihi azza wa jalla, kama neno lake aliyetukuka asema fala taqul lahuma uff, fala taqul lahuma uff, wala usiseme kuambia wazazi wako uff, usiwaambie uff. Mtu anaweza kuuliza sawa, nsiwaambie uff, ehe, niwaambie nini? Yani je, nina ruhusa kuwapiga? Mwenyezi Mungu anamwambia usiwaambie hata uff. Ah, nyinyi bwana usiwaambie. Je, kuwatukana? Mtu akija kuuliza hukumu ya kuwatukana wazazi, tutakwambia Mwenyezi Mungu anakuambia uf, usiwaambie. Ile kuwatukana ni aula, usiwatukane. Kuwapiga ni aula, usiwapige. Mshapata sasa? Hii inaitwa mafhumul muwafaqa. Yani kitu ambacho hakijatajwa hukumu yake ni kama kile kitu ambacho kimetajwa bali zaidi. Sawa? Asema wa min ahli alkitabi, yani wa qawlihi ta'ala, na neno lake aliyetukuka, wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik. Asema na katika watu hawa ahlul kitabi ni waaminifu. Man in ta'manhu, yule ambaye utamwamini, biqintar, yani kwa pesa nyingi la ilaha illallah, kwa mali mingi hata saizi ya jabali, yuaddihi ilaika, watakulipa zile pesa, watakurudisha, yani ile amana wewe umempa, watakurudishia hiyo amana. Kuna watu ambao ni waaminifu hata katika ahlul kitabi. Asema wama ashbaha dhalika mimma yunasu fihi ala al-adna liyunabbih bihi ala al-a'la. Wacha kabla ya hapo, wacha tueleze hii aya. Maana Mwenyezi Mungu asema kuna watu katika ahlul kitabi ukiwapa hata mali saizi ya mlima, yani maana mali mingi, ile mali watakurudishia, maana ni waaminifu. Sawa? Asema yani maulama wakwambia, na hapa iko wazi, ikiwa mali mingi watarudisha, je kidogo? Yani ikiwa wewe ukimwamini, ukimpa amana ya mlima atarudisha. Je, ukimpa amana pesa kidogo, shilingi 100 tu, dinari moja, dirhamu moja, min babin aula. Yani Mimbab aula, yani manake ikiwa kule kwenye mali mingi amekuwa mwaminifu, basi kwenye mali kidogo atakuwa mwaminifu zaidi, sio maana mali ni kidogo ile haiharikishi moyo. Tuko pamoja? Hii ni mafhumu almukhalafa, ni mafhumu almuwafaqa. Bado hii ni mafhumu almuwafaqa ama ni fahwa alkhitabi, bali wengine wanaita mafhumu alawlawiyya, wengine wanaita mafhum alawlawiyya. Asema shekhe, wama ashbaha dhalika, na mfano wa aya kama hizi, mimma yunasu fihi, katika yale ambayo kwamba kunatajwa nasi, yani kunatajwa fihi, katika hivyo vitu, ala aladna, kunatajwa vitu vilivyo chini, vilivyo duni kidogo kinguvu, vilivyo duni, liyunabbiha bihi ala al-a'la au liyunabbaha bihi ala al-a'la, ili kutanabahishwa lile ambalo liko juu zaidi. Ushaona katika mfano wa kwanza, ona mfano hukumu ya kupiga mzazi, hukumu ya kupiga mzazi iko juu kuliko hukumu ya nini? Hukumu ya kusema uf. Ushaona? Wa ala al-a'la, na kwa upande mwingine, na inaweza kutajwa kitu ambacho kiko juu zaidi, liunabbiha bihi ala al-adna, ili itanabahishwe ama liunabbaha bihi, yani itanabahishwe juu ya kitu ambacho kiko chini. Mfano huo wa pili, Mwenyezi Mungu ametaja kitu kikubwa, qintar, yani mali mingi sana. Qintar ni mali mingi. Sasa utaona ikiwa hii mingi kuna amana, basi ile kidogo pia kuna nini? Kuna amana. Unaona? Kwa hivyo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikiwa yeye hatofanya khiana katika mali mingi, basi hatofanya khiana katika mali kidogo. Hii ndio inaitwaje fahwa al-khitabi. Sawa? Asema wa hal yu'lamu ma dalla alayhi at-tanbih min jihati al-lugha au min jihati al-qiyas. Aha, sasa hapa masala. Na je, hal yu'lam, je inajulikana lile ambalo imejulikana kwa kutanabahishwa, yani ile mafhumu sasa. Ile mafhumu inajulikana kiupande wa kilugha ama upande wa kikiasi? Hapa sasa, je, ni mpaka kiasi ndo tunafahamu ama ni upande wa kilugha? Asema shekhe fihi wajhani, hapo kuna kauli mbili. Ahaduhuma annahu min jihati lughati wa huwa qawlu akthari almutakallimina wa ahli adh-dhahir. Naam. Asema kauli ya kwanza ni kuwa hii mafhumu alkhitabi ni kitu ambacho kinafaidika kutoka kwenye lugha, moja kwa moja kutoka kwenye lugha. Wa huwa qawlu akthari almutakallimina, na ni kauli ya wengi wa wanazuoni wa ilmu alkalami, wengi wanazuoni wa aqida, miongoni mwao al-Imam al-Ghazali anasema kuwa hii fahwa al-khitabi ni kitu kinachotokana na nini? Lugha. Asema wa ahli dhahir, na watu wa dhahiria, watu wa itaje Daud al-Dhahiri, madhehebu yale ya Dhahiria. Asema shekhe, wa minhum man qala, na miongoni mwao kuna waliosema. Sasa kauli ya pili, huwa min jihati al-qiyas, hii inakuja kwa upande wa qiyas, al-qiyas al-jali, qiyas ambayo iko wazi kabisa. Manake itakuja inshallah qiyasi, kuna aina za qiyasi. Sasa hii mafhumu al-muwafaqa ama mafhumu al-awlawiyya, wengine wamesema hii ni nini? Ni upande wa qiyasi, haichukuliwi kutoka kwenye lugha direct, bali inachukuliwa kutoka kwenye qiyasi. Wote wamekubaliana iko hii mafhumu muwafaqa, lakini je, inafaidika upande wa qiyasi ama inafaidika kutokana na lugha? Anasema shekhe, wayuhka dhalika ani Shafi'i wa huwa al-asah, na hiyo inanukuliwa kutoka kwa Imam Shafi'i na hiyo ndio sahihi zaidi. Sheikh Shirazi hii ndio kauli aliyofanya aliyoinusuru. Asema lianna lafdha at-ta'fifi, kwa sababu ile lafdhi ya ta'fif, ile kusema uf, la yatanawalu ad-darb, ile lafdhi haimaanishi kupiga. Yani wewe ukinambia hili jambo linafaidika kilugha, ni kana kwamba hili neno maana yake ni kadhaa. Yani ukinambia wala taqul lahuma uf, mfano hapa ni muhimu sana tuelewane. Wala taqul lahuma uf, je, neno uf pale pia linamaanisha darb? La, halimaanishi darb. Sasa ukiniambia kuwa hii inamaanisha usimpige kilugha, ni kana kwamba umeniambia uf pia inamaanisha nini? Ad-darb. Sasa Sheikh Shirazi anasema hii haimaanishi, haifaidiki kutokana na lugha. Mafhumu almuwafaqa haifaidishi ama haifahamiki kutokana na lugha. Kwa sababu gani? Neno uf halihusiani na darb. Neno uf halimaanishi darb. Ushaona, ndo anasema hapa la yatanawalu darba lianna lafdha at-ta'fifi, kwa sababu ile tamko la ta'fif yani uf la yatanawalu darba, halienei darba, yani maana yake si maana ya darba mpaka ukasema imefahamika kilugha. Wa inma yadullu alayhi bimaanahu. Kwa hakika si lingine isipokuwa inajulisha kwa maana yake. Yani ile uf, kuna illa fulani iliyoko pale, kuna illa fulani iliyoko pale ambayo illa hiyo hiyo iko pia kwenye nini? Kwenye darba. Kusema uf kuna illa ya kuudhi, hiyo ndo maana yake. Basi kwenye kupiga pia si kuna illa ya kuudhi, ndo maana darb hukumu yake ni kama nini? Ni kama uf.
Sasa asema wa inna ma yadullu alayhi bimaanahu, kwa hakika inajulisha yani hiyo uf inajulisha kwa darb kwa maana yake, wa huwa al-adna, na hiyo uf ni ndogo zaidi, fadalla ala annahu qiyas, ikajulisha wa huwa al-idha, inafaa kuwa wa huwa al-idha. Nuskha yangu nasema huwa al-adna, inafaa kuwa wa huwa al-idha, wallahu a'lam. Mtu angalie nuskha zake, inafaa kuwa wa huwa al-idha, yani hiyo maana ama hiyo illa ambayo tumeikusudia inafaa kuwa al-idha, wa huwa al-idha, na hiyo ni kuudhi, fadalla ala annahu qiyas, basi hiyo ikajulisha kuwa imejulikana kwa nini? Kwa qiyasi, ama hiyo ni qiyasi, kwa hiyo si nini, si kwa kilugha. Naam, faslun wathani. Sasa tutazungumzia aina ya pili. Ya kwanza tumesema kuwa mafhumu al-khitabi ziko aina kadhaa, yametaja tatu katika kitabu hiki. Kuna fahwa al-khitabi, kisha kuna lahn al-khitabi, ndio sasa ingia kwenye lahn al-khitabi. Asema wathani, na ya pili lahnu al-khitabi, ni lahni ya khitab. Na hii nini? Hii lahnu al-khitabi inaitwa pia dilalatul iqtidha. Inaitwa dilalatul iqtidha. Tukisema dilalatul iqtidha, hii ni maana yake ibara haifahamiki isipokuwa kwa kukadiria kitu. Ibara haifahamiki isipokuwa kwa kukadiria kitu, haiwezekani. Mwenyezi Mungu anasemaje? Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayam, na yoyote aliyokuwa ni mgonjwa au aliyokuwa katika safari fa'iddatun min ayamin ukhra, basi atalipa katika siku nyingine. Atalipa vipi? Je, akifunga? Yani maana yake ni fa aftara fa'iddatun min ayamin ukhra. Angalia, yani man kana minkum maridan au ala safar, yoyote miongoni mwenu aliyokuwa ni mgonjwa au aliyokuwa katika safari, fa'iddatun, ndio fa'iddatun min ayamin ukhra, yani atalipa siku nyingine, lakini wakati gani atalipa? Ai in aftara. Kwa hivyo faman kana minkum maridan au ala safarin fa aftara fa'iddatu min ayamin ukhra. Kwa hivyo hapa kuna kitu lazima kikadiriwe, ndio ibara itakuwa mustaqim. Hii inaitwa dilalatul iqtidha na pia inaitwa lahn al-khitabi, inaitwa lahnu al-khitabi. Asema wa huwa ma dalla alayhi al-lafdhu min ad-damir alladhi la yatimmu al-kalamu illa bihi. Asema na hiyo lahnu al-khitabi ni ile ambayo kwamba ma dalla alayhi al-lafdhu, ni ile ambayo inajulisha lafdhi min ad-damir, katika kitu kilichofichika, sio dhamiri ile ya kinahau, lakini kitu kilichofichika, dhamiri maana yake kitu kilichofichika, alladhi ambayo kwamba la yatimu al-kalamu illa bihi, kalamu maneno hayatotimia isipokuwa hicho kitu ambacho lazima kikadiriwe. Maana yake lan yufhama al-kalam illa bitaqdiri mahdhuf, maana yake maneno hayatoweza kufahamika isipokuwa ukikadiria kitu ambacho kimefutwa, kimefichika. Sawa? Anasema wadhalika mithlu qawlihi ta'ala, mithlu qawlihi azza wa jalla, na hiyo mfano neno lake ni mfano wa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, asema idrib bi'asaka alhajara fanfajarat. Angalia, idrib bi'asaka alhajara fanfajarat. Mwenyezi Mungu asema piga kwa hiyo fimbo yako jiwe, fanfajarat minhu ithnata, mpaka mwisho, yani kukatoka kwenye nini, kukapasuka kutoka kwenye hilo jiwe njia. Vipi yani? Asema shekhe, wa maanahu, maana yake fadaraba fanfajarat. Maana yake ni kwa akapiga ndo alafu ukatoka nini? Ukatoka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kukapasuka pasuka ndo kukatoka hayo maji. Angalia, idrib bi'asaka alhajar. Mwenyezi Mungu anasema idrib bi'asaka alhajar fanfajarat. Hapa mtu anaweza kusema kwa hivyo hata hakuhitaji kupiga. La, tukwambia idrib bi'asaka alhajar, piga kwa hiyo fimbo yako inaitwaje? Jiwe, kisha fadaraba. Yeye Saidina Musa akafanya nini? Akapiga, fanfajarat, ndio sasa kukapasuka kutoka na nini? Na maji. Asema fanfajarat. Wa min dhalika aidan, na mfano wake yani, na pia kutokana na hii hadhfu almudhaf, mara nyingine pia ile mudhaf inaweza kufutwa, wa iqamatu almudhaf ilayhi, la ilaha illa Allah, wa iqamatu almudhaf ilayhi maqamahu au muqamahu, na kusimamisha ile mudhaf ilayhi mahali pa mudhaf. Mara nyingine ile mudhaf inaweza kufutwa ibakishwe tu mudhaf ilayhi. Kagaulihi azza wa jalla, mfano yani kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, was'alil qarya, na ulizeni kijiji. Hapa yani maana yake ulizeni wana kijiji. Lao akasema tu ulizeni kijiji haifahamiki. Yani was'al ahla alqarya, asema was'alil qarya, asema wa maanahu, na maana yake ahlul qarya, watu wa kijiji. Wala khilafa anna hadha almantuqi, anna hadha kalmantuq afwan, wala khilafa, na hakuna khilafu kuwa hii ni kama mantuqi.
Kalmantuqi bihi fil ifada, hii ni kama mantuqi, ni kama lile lilotamkwa katika kufaidisha. Hakuna khilafu katika hilo kuwa hii lahnul khitabi huwa inafahamisha ni kana kwamba imetamkwa. Yani hakuna mtu anakwambia mfano yani ile aya tuliotaja ya saum, Mwenyezi Mungu asemaje? Man kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra. Hakuna mwenye kusema kuwa ati taban ala alaqali katika madhehebu yetu, ala alaqali katika usuli zetu, hakuna mwenye kukhalifu kusema kuwa hapa hata mtu akisafiri au akawa mgonjwa na akafunga lazima baadaye alipe. Hakuna anayesema kuwa mtu akisafiri Ramadhani maskini, kisha yeye akafanya nini? Akafunga kinguvu nguvu safari akafunga yeye, hakuchukua ile ruhusa, kisha baadaye alipe. Hakuna mwenye kusema maneno kama hayo, hakuna. Kwa sababu gani? Kwa ajili lazima hapa ukadirie kuwa akifungua, yani man kana maridhan au ala safarin fa aftara fa'iddatu min ayamin ukhra, akifuturu akila ndio yeye atalipa siku nyingine, lakini asipofuturu hafanyi nini? Halipi. Hakuna mwenye kukhalifu. Ndio asema shekhe fil ifadati wal bayan, anasema katika kufaidisha na katika kubainisha mambo. Wala yajuzu an yudmira au an yudmara, afwan, wala yajuzu an yudmara fayumathilu hadha illa ma tad'u alhaja ilayhi. Na haifai kitu kifichwe, sawa, kile kinachofichwa kisha kitajwe hicho kitu, illa isipokuwa ma tad'u alhajatu ilayhi, isipokuwa kile kitu ambacho kinahitajika basi. Yani kwa ufupi sisi hatukadiri, yani la tuqaddar, la yuqaddaru illa ma yuhtaj ilayhi, hakukadiri chochote isipokuwa kile kinachohitajika. Yani ikiwa neno moja linatosha katika kukadiria, sisi hatuendi kukadiria mambo mingi, tukadiria tu hilo neno moja. Tuko pamoja? Hatukadirii maneno mingi, hatukadirii mambo mingi. Kama neno moja mubtada tu inahitajika, basi takadiria mubtada peke yake. Kama inahitajika tu ukadiria fi'li moja, basi inakadiriwa tu hiyo fi'li moja. Sio kama inahitajika mubtada, sisi tukadirie mubtada, tukadirie na sifa, tukadirie na nini. Tunakadiria tu kitu kimoja kulingana na ile haja. Asema fa in istaqalla al-kalamu bi idmari wahidin lam yajuz an yudafa ilayhi ghayruhu. Asema basi ikiwa maneno yatatoshelezeka, yatakuwa yanafahamika biidmari wahidin, kwa kuficha tu neno moja, manake tukakadiria neno moja, lam yajuz an yudafa ilayhi ghayruhu, haifai sisi tuongeze jambo jingine. Yani hatufai kusema kuwa kuna maneno mawili yamefichika. Kama ilikuwa yatosha tu kwa neno moja, tutasema tu neno moja. Asema illa bidalilin, isipokuwa mpaka tupate dalili. Tupate dalili kuwa hapa kumefichika maneno mawili, marhaba. Hapa kumefichika maneno matatu, marhaba. Asema fa in ta'aradha, haya masala, fa in ta'aradha idmarani, kama kutakuwa na taarudhi, kutakuwa na mgongano baina ya idmari mbili. Yani hapa wewe waweza kukadiria vitu viwili, waweza kukadiria vitu viwili. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hivi vitu viwili vinagongana. Yani ukikadiria kimoja huwezi kukadiria kingine, ukikadiria kingine huwezi kukadiria kile cha kwanza. Kwa hivyo asema shekhe, fa in ta'arada fihi idmarani, na kukiwa na mgongano baina ya idmari mbili, yani manake kuna ihtimali, kuna uwezekano wa kukadiria mambo mawili tofauti. Asema shekhe, udmira ma dalla alayhi dalil, sisi tutakadiria ama itahesabiwa kuwa imefichika lile ambalo limeashiriwa kwa dalili. Hatutoenda tu kuchagua neno lolote tukadirie, la, tutasema hapa imekadiriwa neno fulani. Kwa nini umechagua neno fulani? Kulingana na dalili kadhaa na kadhaa na kadhaa. Asema shekhe, udmira ma dalla alayhi dalil minhuma, baina hivyo vitu viwili. Kisha asema wagad hakaina fi mithli hadha alkhilaf, na sisi tumetaja mfano wa jambo kama hili, ile khilafu kwa wale ambao wanasema amman yaqulu annahu yudmaru fihi ma huwa a'ammu faidatan, kwa wale ambao wanasema kuwa ati hapa kutafichwa lile jambo ambalo lina faida zaidi, yani tutakadiria lile jambo ambalo lina faida zaidi. Imetajwa kitambo, tumetaja hapa. Asema yani manake hii si sawa, au maudhi al-khilaf, ama tutakadiria ile sehemu ambayo kuna nini, kuna khilaf. Yani ikiwa kuna sehemu yoyote kuna maneno yamefutwa yanahitaji takdiri, sisi tutakadiria nini? Je, tutakadiria, tutatafuta dalili tujue tutakadiria nini, au tutakadiria kitu ambacho kina faida zaidi, ama tutakadiria ile maudhi ambayo ina khilafu? Maana maudhi ambayo haina khilafa hakuna haja ya kuikadiria, kila mtu anaijua. Kwa hivyo tutakadiria ile maudhi ambayo haina nini, haina khilafu. Afwan, tutakadiria ile maudhi ina khilafu, Asema wabayanna fasada dhalika, na tulibainisha ufasidi wa haya yote. Yani mtu kusema bwana, angalia, lazima tukadirie neno ambalo litakuwa lina faida zaidi. Tulieleza yeye mwenyewe shekhe amefanyia ametaja sabiqan, yani katika madarasa yaliyotangulia, ama inaitwaje, kukadiria jambo ambalo la ilaha illallah, kukadiria jambo ambalo linaashiria ile sehemu ya khilafu. Je, tukadiria kwa namna hii? La, hatukadirii kwa namna hii. Sisi tutakwenda la ilaha illallah Muhammadur, tutatafuta dalili ambayo itatuashiria malengo ya ile ibara, yani ile ibara pale nini imekusudiwa, nini imekusudiwa. Tamam. Kisha asema Sheikh, faslun wa thalithu dalilu alkhitab. Inshallah tutaendelea katika madarasa itakayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.